Jambo wandugu wapenzi, Yoane 3:29 inasema, mwenye bibi arusi ndiye bwana arusi, lakini rafiki ya bwana arusi anasimama na kumusikia, anafurahi sana kwa sababu ya sauti ya bwana arusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yoane anatupa picha nzuri sana ya Bwana na watu wake. Ni mfano wa bibi arusi na bwana arusi. Kama rafiki ya bwana arusi anafanya vitu vitatu. Kwanza, anasimama pamoja naye. Hata alisema, si stahili hata kufungua kamba ya viatu vyake. Ya pili, anasikia sauti ya bwana arusi. Rafiki hasemi maneno hata kidogo. Anasikiliza tu Bwana anasema. Tatu, anafurahi. Yoane alianza kushangilia na furaha katika Bwana hata hajazaliwa bado. Kumbuka, aliruka kwa furaha ndani ya tumbo la mama yake Elizabeti. Sasa mawazo. Yoane anatutolea mfano mazuri. Kusimama na Bwana, kusikiliza neno lake na kufurahi katika bwana arusi mbinguni. Lakini tuna pahali pazuri sana kuliko rafiki ya bwana arusi, kwa sababu sisi kanisa ni bibi arusi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.